Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Kilimo. Taasisi hii imeanzishwa kwa sheria ya mbolea namba 9 ya mwaka 2009 ikiwa na jukumu la kudhibiti ubora na biashara ya mbolea katika mnyororo wa thamani, ikiwemo utengenezaji, uingizaji wa mbolea nchini, uhifadhi, usambazaji na uuzaji wa mbolea ndani na nje ya nchi. TFRA imeundwa kwa ajili ya kuwahakikishia wakulima upatikanaji wa mbolea na visaidizi vyake kwa wakati, kwa gharama nafuu, katika ubora na masharti nafuu ya ulipaji. Kama ilivyo kwa maadhimisho ya siku mbalimbali duniani, tasnia ya mbolea pia huwa na siku maalum ya kuadhimishwa kidunia na kitaifa kwa ajili ya kujadili mustakabali wa mbolea nchini na duniani kwa ujumla, na siku hii huadhimishwa Oktoba 13 kila mwaka, ikiwa ni kumbukizi ya uvumbuzi wa kirutubishi aina ya amonia kinachopatikana hewani, na uvumbuzi huu ulifanywa na Bwana Fritz Haber mwaka 1908. Ni kitambo sana. Na kwa mara ya kwanza siku ya mbolea duniani iliadhimishwa mwaka 2016 nchini Uingereza, ikiwa ni takriban miaka 4 tu tangu maadhimisho ya siku ya mbolea duniani yaanze. Kuadhimishwa kwa siku hii ni mpango wa kimataifa unaoungwa mkono na jumuiya za sekta ya mbolea duniani kwa lengo la kuelimisha umma kuhusu faida na matumizi ya mbolea na kutia moyo juhudi za ubunifu katika teknolojia za mbolea kwenye kilimo kwa mustakabali wa maendeleo endelevu. Uvumbuzi huu ulichochea mapinduzi ya kijani katika karne ya 20 yaliyowezesha kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao kutokana na matumizi ya mbolea yaliyosaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa janga la njaa na kuleta uhakika wa chakula katika nchi nyingi duniani. Lengo la maadhimisho ya siku ya mbolea duniani ni kupata wigo mpana zaidi wa kuelezea masuala mbalimbali katika tasnia ya mbolea. Masuala hayo ni pamoja na mafanikio ya tasnia ya mbolea nchini, kuwahabarisha wadau wa mbolea hususan wakulima na wafanyabiashara wa mbolea, mifumo mbalimbali ya upatikanaji na usambazaji wa mbolea, pia kutoa elimu kuhusu sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia tasnia ya mbolea nchini. Maadhimisho ya siku ya mbolea mwaka huu kitaifa yamefanyika mkoani Morogoro na kuhudhuriwa na wakulima mmoja mmoja, vikundi vya wakulima, wazalishaji wa mbolea na visaidizi vyake nchini, taasisi za kiserikali, vyama vya ushirika na makampuni binafsi yanayohusiana na utengenezaji wa mbolea. Katika siku hii wakulima walipata fursa ya kupata elimu kuhusu matumizi ya mbolea na umuhimu wake, lakini pia kukutana na baadhi ya makampuni ya utengenezaji wa mbolea na visaidizi vyake nchini pamoja na wataalamu wa mbolea.
Katika kuongeza tija katika kilimo kuna vitu vitatu vinahitajika. Kitu cha kwanza ni mbegu bora. Mbegu bora. Kama unatumia mbolea bila mbegu bora, basi huwezi kupata tija sahihi. Kwa hiyo mbegu bora ni kigezo cha kwanza katika kupata tija. Pili, lishe. Na tunapoongelea lishe hapa tunamaanisha mbolea. Kwa upate mbegu bora, upate lishe ambayo ni mbolea. Alafu kitu cha tatu sasa ni matunzo mazima ya mazao. Kuanzia kudhibiti magonjwa, wadudu na visumbufu vyote. Lakini pia kuhakikisha kwamba upatikanaji wa maji. Kwa sababu kama utakula chakula bila maji, basi chakula hakiwezi kutumika vizuri.
Tuliweza kuagiza tani 260 na wakulima wetu tumewauzia kwa bei ya 45,000 kutoka 54,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna gap hapo la shilingi 9,000 tumesave kwa wakulima.
Sisi tuliona kuna umuhimu wa kuzalisha mbolea
Heshima na taadhima, naomba Mheshimiwa wakabidhi wawakilishi kutoka Iringa pia na kutoka Madigani.
kwa material au kwa rasilimali za kwetu wenyewe. Sisi tulizalisha mbolea ya maji maji, mbolea ambayo tumeisambaza nchi nzima.
Karibu sana Mheshimiwa.
Ni mbolea ambayo imetupa manufaa makubwa sana na imewapa wakulima manufaa makubwa sana.
Ndio Mheshimiwa. Naomba tuanze na chama cha ushirika cha Iringa LIFT.
Kwa watu ambao wametumia mbolea yetu watakuwa ni mashahidi, na hapa pia kuna wakulima ambao wenyewe wanadhihirisha hilo kuwa wametumia, wameongeza mazao.
Naomba mwakilishi waweze kufika na kupokea.
Sawa, wakati mheshimiwa mgeni rasmi anatoa zawadi, ndiyo kabisa, tumuunge mkono viongozi wa meza kuu wale wa karibu kabisa, tumuunge mkono.
Kuna kipindi walikuwa wanapata chini ya kwenye eka, lakini baada ya kutumia mbolea yetu ya majimaji hiyo ambayo ni ya kupuliza kwenye mimea, imewapa matokeo makubwa sana.
Hayo.
Ni kwa uchache tu kati ya mengi tuliyokukusanyia katika maadhimisho ya siku ya mbolea duniani ambayo kitaifa yamefanyika katika viwanja vya Uwawakuda wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro Oktoba 13 na kusindikizwa na burudani mbalimbali zenye ujumbe wa kuhamasisha matumizi ya mbolea, hasa ikizingatiwa kuwa licha ya mkoa wa Morogoro kuzalisha kwa wingi mazao mbalimbali ya chakula, biashara, matunda, mboga mboga na viungo, bado wakulima wa mkoa huo hawajahamasika kutumia mbolea kwa wingi, na ndio sababu siku hii ikaadhimishwa mkoani humo kwa lengo la kuwahamasisha watumie mbolea katika mazao yao. Katika kuipamba siku hiyo, mamlaka ya mbolea nchini iliandaa maonesho maalum yaliyotoa fursa kwa wakulima kuuliza maswali kutoka kwa wadau mbalimbali wa tasnia ya mbolea pamoja na kujifunza umuhimu wa matumizi ya mbolea kwa kilimo chenye tija.
Tunashukuru sana kwa ujio huu wa leo, kwani tumeona thamani kubwa ya mbolea. Wananchi wengi kweli tunalima, lakini wengi walikuwa hawafahamu thamani ya mbolea. Lakini kwa hii leo tumeona kama vile mgeni aje mwenyeji apone. Tunashukuru sana kwa ujio wenu.
Yaani haya yote tulikuwa mengine hatuikuwa hayapo na tulikuwa hatuyatambui mengineyo. Lakini mpaka dakika ya sasa tunashukuru tumeshajifunza mambo mengi na tutazidi kuwafundisha na wengine ambao wasiofika na tutazidi kuwapa elimu katika mkutano wetu wa leo.
Katika maadhimisho hayo, wazalishaji wa mbolea na visaidizi vyake nchini wanaiona fursa kubwa kwao kukutanishwa na wateja wao ambao ni wakulima moja kwa moja. Hii inawapa nafasi kutoa elimu juu ya umuhimu wa mbolea, lakini aina za bidhaa wanazozalisha na jinsi zinavyofanya kazi shambani. Kanjeli Mloba na Roda Mwita ni miongoni mwa wadau wa tasnia ya mbolea nchini waliopata nafasi kuhudhuria maadhimisho hayo.
Siku ya leo ya kusherehekea siku ya mbolea duniani tumeweza kutoa elimu kwa mkulima. Elimu hii zaidi iligusa kumwelewesha mkulima kwamba mbolea ni virutubishi vya udongo na sio kwa ajili ya kuharibu udongo. Mbolea ni nutrients zinazobeba virutubishi kwa ajili ya kusababisha mmea kutoka vizuri katika ile hali inayotakiwa, kwa sababu mmea unapokosa ile lishe unakuwa wa matawi ya njano, mengine anapokosa phosphate inakuwa na matawi ya zambarau. Kwa hiyo hiyo yote ni athari za kutokutumia mbolea. Lakini pia tuna siku ya leo tungependa pia kuihamasisha serikali kuendelea kusambaza hii elimu ya mbolea kwa wakulima mbalimbali ili waweze kujua sasa ni mbolea gani inatakiwa kutumika kwa mahali papi. Lakini kikubwa tulikuwa tunapenda wakulima wetu wawe na utaratibu wa kupima udongo ili kugundua ni pH ya aina gani iliyopo eneo lile, ili wajue sasa ni mbolea gani inayotakiwa kutumika katika eneo lile.
Hii kampuni ni kampuni ya kimkakati ambayo iko kwa ajili ya kusaidia sera ya kilimo nchini, kwa sababu hii kampuni inamilikiwa na serikali 100%. Wananchi, tunawashauri wananchi wote kutumia mbolea kwa ajili ya manufaa ya kusaidia kuendeleza kilimo na kukuza uzalishaji wa kilimo kwa ujumla.
Siku hii mahsus kwa wakulima pia inampa fursa naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Omari Mgumba kuzungumza na wakulima kuhusu umuhimu wa matumizi ya mbolea kwa kuwatoa hofu kuwa mbolea haiharibu udongo.
Morogoro ni miongoni mwa mikoa ambayo ina matumizi madogo sana ya mbolea. Kwa hiyo kwa sababu zote hizo, sasa ni busara siku hii ya mbolea duniani tukaifanyia wapi? Morogoro, ili tuendelee kukumbushana umuhimu wa matumizi ya mbolea na faida zake kwa wakulima, kwa chakula, lakini pia kiuchumi. Sio kama wanavyozungumza watu huko kwamba mbolea inaharibu ardhi. Hapana. Mbolea inatibu ardhi iliyochakaa, iliyotumika muda mrefu, ambao mimea mara nyingi huchukua virutubisho kutoka ardhini, na ndio maana pale mimea tunaona kwamba imestawi na imezaa vizuri. Sasa virutubisho hivyo vinatoka ardhini kila miaka tangu mababu zetu, tangu mababa zetu mpaka leo. Hivyo virutubisho vimeshapungua huko ardhini. Tunavirudishaje? Tunavirudisha kwa njia ya mbolea.
Na hapa Mheshimiwa Mgumba anatoa maagizo kwa taasisi mbalimbali nchini zinazohusika na mustakabali wa mbolea.
Na rai yangu kwao, ili kuondoa dhana hii ya mbolea kwamba inaharibu ardhi, ni vizuri wakawa na mashamba darasa ya kutosha ili kuonyesha faida ya matumizi ya mbolea kwa vitendo kupitia mashamba yao darasa yatayofunguliwa sehemu mbalimbali kwenye mashamba huko ya wakulima huko vijijini.
Serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeendelea kuweka mikakati mbalimbali kuhakikisha wakulima wanawekewa mazingira rafiki ya kilimo, hatimaye kuvuna kwa tija, ikiwemo kuhakikisha mbolea inapatikana kwa wakati na kwa gharama nafuu. Mheshimiwa Gerard Kusaya ni Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo. Hapa anapata fursa ya kuzungumza na wakazi wa mkoa wa Morogoro katika maadhimisho ya Siku ya Mbolea Duniani ambayo kitaifa yamefanyika mkoani humo.
Ili kufikia lengo la pili la mpango huo la kuongeza uzalishaji na tija, matumizi sahihi ya pembejeo ikiwepo mbolea ni muhimu sana Mheshimiwa. Takribani miaka 4 sasa, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kwa maendeleo imekuwa ikitekeleza programu hii ili kufikia malengo yake yote manne kwa lengo la kuhakikisha kwamba nchi yetu inajitosheleza kwa chakula na kupata malighafi za viwanda vyetu pamoja na kuuza nje ya nchi ili kupata fedha za kigeni. Pia wizara itaendelea kutafiti mbegu bora zinazoendana na ekolojia ya eneo husika. Kwa sababu tunaendelea na zoezi la kutambua afya ya udongo ya nchi nzima, na takwimu tulizonazo utaona ya kwamba kituo chetu cha utafiti cha TARI kwa siku hizi za nyuma ambayo tumekuwa tukitambua udongo katika ngazi ya mkoa, lakini kwa sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejikita zaidi sasa, tunaendelea na zoezi la kukusanya sampuli kwa ngazi za kata. Kwa kuwatumia TARI Seliani tumeweza kukusanya sampuli 30 na 40 mpaka sasa katika mikoa 18 nchini. Imebaki mikoa 8 ambayo mpaka kufikia mwisho wa mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuwa tumekusanya sampuli zaidi ya 100 na zaidi. Na zaidi, lengo ni kwamba tunataka tukusanye sampuli kwa kila kata. Kata nchini zipo 3956. Kwa hizi jitihada tunazoendelea nazo ni kwamba sasa tumejikita katika ngazi ya kata, lakini kwa mipango ya muda mrefu ya Wizara ya Kilimo tunataka sasa tukusanye sampuli mpaka ngazi ya kitongoji ili kwamba tuweze kufahamu afya ya udongo kwa kila kitongoji hapa nchini. Lengo la wizara ni nini? Lengo la wizara ni kutaka kutengeneza mazingira rafiki yatakayomwezesha mtu yeyote anayetaka kujikita katika kilimo ili asifanye kilimo cha kubahatisha. Katika maana ya kwamba mtu yeyote atakayekuwa anataka sasa kufanya kilimo biashara, kitu cha kwanza kabla hajafanya chochote lazima afahamu tabia ya udongo. Sasa ile tukishakusanya sampuli mpaka ngazi hiyo, tutakachokifanya sasa, zile sampuli tutaziweka katika mtandao ili iweze kuwa ni njia rahisi zaidi mtu aweze kuifikia kile tabia anayofahamu ya udongo husika, na pale sasa atakapokuwa amefahamu tabia ndiyo ataweza kufanya maamuzi.
Vyama vya ushirika ni muhimu sana katika maendeleo ya kilimo nchini. Katika siku ya maadhimisho ya mbolea, nao walikuwepo kujinasibu kuhusu umuhimu wa ushirika na mikakati mbalimbali ikiwemo kupata huduma rafiki kwa mkulima.
Vyama vya ushirika vina majukumu ambayo nitaeleza kama ifuatavyo. Kwanza, wanatakiwa watoe kalenda ya uzalishaji wa mazao, tunasema cropping calendar. Vyama vyao uzalishaji wao ukoje, ni lini wanalima, ni nini wanahitaji kuweka mbolea. Kufuatilia taratibu za kibenki ili wapate dhamana ya benki, tunasema benki guarantee, zitakazowawezesha kupata mbolea kwa kadri ya mahitaji yao. Lingine ni kuwasilisha mahitaji halisi ya mbolea TFRA, yakiainisha majina ya mbolea, kiasi kinachohitajika na tarehe itakapohitajika. Kama nilivyosema kwamba hapo mwanzoni mbolea zilikuwa zinafika katika muda ambao hauendani na ule uhitaji wa msimu unaotakiwa mbolea itumike. Lingine ni kuwasilisha dhamana za benki TFRA kulingana na thamani ya mbolea iliyoombwa ili taratibu za uagizaji wa mbolea zifanyike. Kwa hiyo wanawasilisha hizo dhamana benki kwamba ile mbolea yao wanadhamini kwa vitu gani, kwa sababu benki kama benki inatoa mkopo, lakini haiwezi kutoa mkopo kama chama hakina dhamana yoyote itakayolinda ule mkopo.
Lingine, kuingia mikataba, vyama vya ushirika vitatakiwa kuingia mkataba wa uagizaji wa mbolea na TFRA. Lingine pia ni kufuatilia na kugharamia utoaji wa mbolea bandarini.
Dr. Asheri Kalala ni mwakilishi kutoka taasisi ya TARI. Hapa anapata nafasi ya kuzungumzia siku hii.
TARI inashirikiana na taasisi zingine za serikali katika kuimarisha kilimo nchini, hasa kupitia shughuli za utafiti. Kwa hiyo hasa kwa TFRA tunashirikiana nao sana katika hatua zote za kufanya utafiti wakati wa kusajili mbolea, na ndio maana tuko hapa.
Tanzania inatajwa kuwa na matumizi madogo ya mbolea kama anavyoeleza Profesa Anthony Mshandete, mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania.
Tanzania sisi tunatumia kilo 23 mpaka 25 kwa hekta moja ya virutubisho vya mbolea. Kwa dhahiri tuko kwenye nusu, lakini tunapaswa kuvuka kwenye nusu. Sababu hiyo zimechangiwa pamoja na changamoto mbalimbali zikiwemo ukosefu wa elimu kwa wakulima wetu na umuhimu wa matumizi sahihi ya mbolea na faida zinazotokana na matumizi ya mbolea. Vile vile bei kubwa ya mbolea inayotokana na mbolea nyingi kuagizwa nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuongeza matumizi ya mbolea kwa Watanzania, mamlaka imekuwa ikitoa elimu kwa wakulima kupitia vyombo mbalimbali vya habari, mfano redio, runinga, magazeti, vipeperushi, mashamba ya mfano, mashamba darasa na maadhimisho ya Nane Nane na siku ya mbolea kama siku hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli ilitunga kanuni ya uagizaji wa mbolea kwa pamoja, yani BPS, mwaka 2017. Sambamba na kutungwa kwa sheria hii, vile vile BPS iliondoa tozo ambazo zilikuwa kero. Kwa mfano, iliondoa tozo za kuchangia iliondoa tozo mbalimbali zikiwepo tozo za leseni, tozo za kuuza mbolea, tozo za leseni, vile vile iliondoa tozo za usajili wa mbolea mpya. Vile vile utekelezaji wa mfumo huu wa BPS umeondoa tozo hizo na vile vile umechangia upatikanaji wa mbolea kwa bei nafuu kwa wakulima.
Serikali imeendelea kuweka miundombinu rafiki ikiwemo ujenzi wa reli ya mwendokasi ambayo ni fursa kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro katika kusafirisha mazao yao mikoa ya Pwani na Dar es Salaam, kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare, na kuwataka wakulima kuongeza matumizi ya mbolea ili wavune kwa tija.
Tumeanza mikakati ya kujipanga kama mkoa wa Morogoro kutumia fursa ya uwepo hapa ya treni ya mwendokasi ya SGR kupita kwenye mkoa wetu, na hiyo itakuwa fursa kwetu kwa sababu tutawaambia wenzetu wa Dar es Salaam, mtakuwa mkila ikiwa bado ya moto kutoka shambani, unavuna unakimbiza Dar es Salaam, mnavuna mnakimbiza Dodoma, Jangwani kule, baadaye unarudi kuja kwako hapa Morogoro. Kwa kweli ni fursa iliyo aina yake. Kwa hiyo tumshukuru sana na kumpigia Mheshimiwa Rais makofi ya kutosha.
Mwisho wa shughuli hii, mkurugenzi wa mamlaka ya mbolea Tanzania anapata fursa ya kumweleza mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo Omar Mgumba tuzo zilizoandaliwa kwa vikundi vya wakulima wa mkoa wa Iringa na Mbeya kutokana na jitihada zao za manunuzi ya mbolea kwa pamoja kupitia mfumo wa BPS. Tuzo hizo zimetolewa na Mamlaka ya Udhibiti Mbolea Tanzania kwa kutambua juhudi za wakulima hao kuchangamkia fursa za mfumo wa manunuzi ya mbolea kwa pamoja, yani BPS, ambao ni mwarobaini wa upatikanaji wa mbolea kwa haraka, gharama nafuu na kwa wakati hadi nyumbani kwa mkulima, hali ambayo inapunguza gharama za uzalishaji na kuongeza tija ya mavuno yake kwa kupata uhakika wa mbolea yenye ubora kupitia mfumo huo.